Majadiliano. Kuna watu dini yao ni mijadala, kila atakapokwenda basi msingi wa dawa ni mijadala. Dini haiendi namna hiyo. Jidal katika dini iwe ni na ahlul kitab au na ahlul ahwa au wengineo, ni mlango umewekwa kwa dharura fulani au kwa maslaha fulani basi, kwa sababu zimekuja aya za kuwajadili ahlul kitab, wajadiluhum billati hiya ahsan, bas billati hiya ahsan, wajadiliwe. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, kama leteni hoja zenu mkiwa nyinyi ni wa kweli. Alafu tabatilishwa yale waliokuwa nayo. Jidal ikiwa ina maslaha katika mlango fulani, kama aliyofanya Ibn Abbas kwa Khawarij, madha tanqumuna fi Ali, nyinyi mna vipi mnamjeruhi Ali? Hem, tajeni mambo yake. Wakayataja, akawajibu. Katika milango kama hii, kwa watu ambao wana uwezo wa kufanya namna hiyo, wanaweza kuhakiki maslaha katika dini, basi liweze kutumika kwa maslahi haya. Lakini sio asili ya dawa kwamba sasa ni mijadala tu, tutajadiliana tu. Watu hawatakiwi kuwa namna hiyo. Al-Imam Ad-Darimi amenukuu maneno haya. Na alikuja mtu mmoja kwa Al-Hasan Al-Basri, Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala, akamwambia nataka nijadiliane na wewe, mimi nataka tujadiliane. Al-Hasan akamwambia, amma ana faqad absartu dini, mimi nimeitambua dini yangu. Fa in kunta adlalta dinak, ukiwa wewe umeipoteza dini yako, faltamisu, nenda kaitafute huko. Mimi dini yangu nishaijua, sina shaka, sijadiliana nini tena. Mimi nitajadiliana nini? Kwa sababu ana absartu dini, mimi nishaitambua, nimeiona, nimeitambua dini yangu. Fa in kunta adlalta dinaka faltamisu, ikiwa wewe umeipoteza dini yako, nenda kaitafute, nenda katafute mahali pa kwenda, utakwenda kuipata. Hizi athari nyingi ukizitaka zapatikana kwenye kitabu Al-Ibana. Hivi vitabu ni katika vitabu ambavyo talibul ilmi atakiwa awe navyo. Mfano Sharh Usul Itiqadi Ahli Sunna ya Imam Al-Lalakai, kitabu Ash-Sharia cha Al-Imam Al-Ajurri, tena iko katika Sheikh Rabi' hafidhahullah ta'ala amekisherehesha kitabu hiki katika mijalladi kama 4 au 5, kitabu Ash-Sharia. Kadhalika kitabu Al-Ibana As-Sughra na Al-Kubra cha Al-Imam Ibn Battah. Kadhalika katika vitabu ambavyo talib al-ilm katika vitabu vya aqida ni kitabu Ar-Radd ala al-Jahmiyya cha Imam Ahmad. Kadhalika Ar-Radd ala al-Jahmiyya akiwa al-Imam Ad-Darimi anamradi Al-Marisi Bishr bin Ghiyath kama sijasahau, na vitabu vingine kama hivi talib al-ilmi anatakiwa awe navyo kwa sababu vimejaa athar, aqwali za masahaba, aqwali za tabi'in, za maimamu mbalimbali juu ya misingi ya dini. Kadhalika kitabu tauhid cha Imamu al-Aimma Ibn Khuzaima, kitabu cha Ibn Khuzaima Usul sunna al-Imam ya Abu al-Humaidi, Sharh sunna al-Muzani, na vitabu kama hivi vina aqwali nyingi